Juma Lokole, leo tumekuta huko kwa J4 hapa. Kama kawaida yako kupendeza kidogo.
Bwana we.
Maana sasa wakati mwingine sura inaonekana ngumu ngumu kidogo na nywele nywele kama kipilipili.
Unaniua eh?
Hapana, hapana. So far tunaelekea kwenye sensa bwana. Juma, unajua maana sensa bwana?
Ndio. Najua. Sensa ni kitu ambacho kama takwimu serikali yetu imetuletea kitu kizuri. Kwanza niwapongeze, ni takwimu tujulikane tupo wangapi. Ehe, tusiishiishi kama kunguni. Lazima tujulikane tupo wangapi ili sensa inaita maendeleo. Tujue hata inapokuja masuala ya bakshishi tujulikane tupo wangapi.
Kila mtu anapata fungu gani?
Kila mtu anapata fungu gani? Ndio raha ya sensa.
So wewe uko tayari kuhesabiwa na familia yako?
Mimi nipo tayari. Nipo tayari kabisa. Muda wowote waje. Nipo on.
Okay, naona unapita kwa J4 kuweka kama mambo sawa. Ndio maandalizi ya nini?
Ndio.
Tupite basi kidogo hapo kwa J4 kidogo.
Maandalizi ya sensa.
Tuingie ndani, tuingie ndani, tuingie ndani, tuingie ndani.
Tuingie ndani eh? Ah, J4.
Kwa hiyo umepita kwa J4.
Nimekuja kwa J4 kunyoa ili kwa ajili ya maandalizi ya sensa. Hata inapokuja wale vijana kunihesabu nisiwape kazi nzito, maana sura ikiwa mbaya tena ndugu yangu naanza kuwatisha watu. Nipo tayari kuhesabiwa.
Okay, watu ambao wako tayari unawaambiaje?
Wawe tayari kwa sababu ni jukumu letu kama Mtanzania, ni jukumu lako pia kuwa tayari kwa ajili ya kuhesabiwa kwa sababu inatengeneza mambo mengi. Moja, inajua takwimu ya watu na makazi yao mnapoishi, mpo wangapi kwenye nyumba, mpo wangapi, ili hata tatizo linapotokea inajulikana kabisa fulani anaishi sehemu fulani, mjumbe wake mtu fulani, diwani wake mtu fulani, na pia hata inapotokea misaada pia pata kusaidiwa kwa wepesi zaidi.
Okay. J4 tumesikia, J4 njoo kwanza hapa. Tumesikia leo unahamasisha kuhusiana na masuala ya sensa na vijana wananyoa hapa bure wiki nzima.
Wiki
Nini kimekusukuma? Juma alikuwa tumemwona yupo amekuja kukusupport bila shaka.
naiunga mkono serikali yangu kwa sababu bila wao huwezi kupata idadi nzuri ya watu, bila kupata idadi nzuri ya watu ili maendeleo yaende. Kwa hiyo na support serikali yangu kwa hiki kitu wanachokifanya kwa sababu tupate maendeleo kwetu sisi.
Kwa wiki nzima hapa.
Wiki nzima mpaka siku ya mwisho.
Ah, sensa.
Kuanzia Jumanne sio?
Kuanzia sasa hivi. Kwa mfano wewe leo ulipi?
Kuanzia leo. Kweli? Asante J4, asante.
Mteremko leo.
Leo mteremko, leo utapata mteremko.
Utaifurahia show.
Leo mteremko.
Kwa hiyo serikali yangu na pia kuhamasisha vijana wenzangu ili swala liende vizuri.
Bana. Shukrani sana wazee.
Jamani, haya. Tujiandae kuhesabiwa.
Uchebe huko J4.
I see you. Bana, ukiona fundi anapoa, no doubt. Yes, kwa J4.
Oya Uchebe, bana uko tayari kuhesabiwa ndugu yangu?
Oh. Of course niko tayari.
Okay.
Yeah.
Uko nadhani kwa nini ni
Sasa kama vinyozi wanahesabiwa, mimi fundi magari sihesabiwi iwe. Eh? Ashpapi, eti mtoto wa Buguruni unasemaje?
Yani ni vizuri sana ukihesabiwa.
Sio shida zetu sisi. Serikali ya kwetu.
Kabisa kabisa.
Nakula box moja kuhesabiwa. Na kama kuna picha ninapiga za kutosha. Tano kani nyoe J4. Wapi?
So J4 ametoa ofa nani? Uchebe.
Eh?
J4 ametoa ofa leo naona watu kama vijana wako tayari kuhesabiwa wiki nzima wananyoa bure.
Eh.
Labda wewe hii kama kijana unaimzungumziaje hii ofa kama za hii?
Ah, mimi sio shida zangu, nimewahi hapa.
Ah, mapema.
Haujaona? Eh.
Ah, mambo ni aje?
Bwana, mambo poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Victor mzee wa Subaru.
Ah, mzee wa Subaru wewe.
Yes.
Wazee wa Subaru mko tayari kuhesabiwa ama bado bado?
Yeah. Tupo tayari kuhesabiwa ndio.
Okay. Tumeona leo uko kwa J4 hapa afu kuna jambo fulani kwamba kuanzia leo ukinyoa, yani kama uko tayari kuhesabiwa, ametoa ofa.
Yeah, ametoa ofa.
Unaizungumziaje kama vijana kusupport issue za serikali?
Anazungumzia J4 kwanza, anaunga mkono juhudi za serikali. Umeona? Anaunga mkono juhudi za serikali kwa sababu ujue sensa ndio inafanya serikali yani inaona sasa namna gani inaweza ikapanga bajeti zake. Unajua? Huwezi ukapanga bajeti na ujui kama nchi ina watu wangapi, unajua? Lazima ujue na kaya nini zina watu wangapi, ndo serikali inajua ipange vipi sasa bajeti.
Okay, so unawaambiaje vijana ambao waje kuchangamkia hii fursa kwa J4?
Yeah. Sio tu kuja kunyoa, lakini waiunge mkono serikali kama vile J4 anavyofanya. Kwa hiyo mimi nampa big up. Na leo hivi nishakuja tunaunga mkono.
Okay.
Yeah.
Shukrani sana.
Asante sana.
Aje?
Fresh.
Kwema?
Kama kawa.
Unaitwa nani wewe?
Naitwa Geoffrey Mbogoe Gumbo.
Okay. Tunaelekea kwenye sensa na J4 amekuwa akitoa ofa za kunyoa bure kama utakuja upo tayari Kwenda kuhesabiwa. Uko tayari kwenda kuhesabiwa?
Mimi niko tayari.
Kwa nini uko tayari kuhesabiwa wewe?
Kwa sababu sensa sasa inatakiwa tuhesabiwe ili tujulikane huko mbele tupo kiasi gani, yani tujulikane. Sisi tunataka kujulikana kwa mbele.
Unadhani kuna faida gani?
Sisi J4 Barbershop tupo tayari kuhesabiwa siku ya tarehe 23 mwezi wa 8 kuiunga mkono serikali sensa na kwa maendeleo.